Mnafahamu kwamba majini ni viumbe wa muda mrefu sana, na naomba mfahamu hilo. Majini wana umri mrefu kuliko sisi. Chukua binti wa kijini ambaye ni sawasawa na mwanadamu mwanamke wa kijini miaka 45, kwa jini ana miaka 150, lakini bado mzuri mzuri, kikiona chuma sawa. Sasa majini, mitume wote waliotumwa, wapo majini waliokubali maneno ya Mungu na wapo majini ambao waliyakataa maneno ya Mungu, walikuwa wabishi, wamekwenda na walikuwa wana habari mpaka wakati wa Mtume Isa alayhi salam. Ni aya katika sura Safi au Taghabun, wajaa min ba'di ismuhu Ahmad. Sawa, atakuja baada ya mimi mtume jina lake anaitwa Ahmad, ambaye ndiyo Muhammad. Mtume katika majina yake matano ambayo ni Muhammad, Ahmad, Al-Mahi, sawa, mpaka kuendelea. Sasa majini walikuwa wanajua hilo, na ndio maana siku walipomkuta anasoma Qur'an katika Wadi Nakhla alipokuwa ametoka Taif, sababu mwaka wa 12 wa Hijra, samani mwaka wa 12 wa kupewa mtume, alikwenda kupewa mtume, alikwenda Taif kutoka Maka. Watu wa Maka walikuwa ni wabishi, wanamtukana, wanamdharau. Na kilichosaidia kwanza, uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pili, Muhammad ni mtoto wa Maka, alafu ni mtoto kutoka katika nyumba za Washua. Wewe unamfanyaje mtoto wa Kikuraishi? Ndio maana waliposema tukimuua huyu jamani, Maka haikaliki. Kwa hiyo kila mmoja atoe mtu. Kwa hiyo mtume akaenda Taif, na kutoka Taif, kutoka Maka kwenda Taif kilomita 99. Mwaka juzi nimekwenda, alhamdulillah, mpaka pale alipokwenda kupigwa mawe akawa anatoka damu. Sheikh Mursalina, siku umekwenda umra au umekwenda haji, tukikutana na mimi Maka, tafadhali niambie Sheikh Usaganya, hebu nipeleke.
Inshallah mwaka huu tunaenda wote.
Nitakupeleka sehemu ambazo mpaka nikupeleke katika kisiwa watu wengi hawakijui, Biiru Tuwa, pahala ambapo mtume alioga wakati anaingia katika mji wa Maka. Sawa. Hizi sehemu na mimi ninafanya makusudi kuzijua kwa sababu hata masahaba walikuwa wanafanya hivyo, na sisi tulipelekwa na walimu wetu mwaka 91, tumekaa karibu miezi miwili hatujaingia darasani Madina, tunatembezwa maeneo ya historia mpaka na kufanyishwa umra, tukarudi darasani. Sasa wale majini wale walipomkuta anasoma Qur'an, na hapa Taif, ukienda Taif serikali ya Saudia kuna kijimsikiti kidogo sana. Kile kijimsikiti udogo wake ni kama kutoka hapa mpaka hapa, na pahala ambapo mtume alipopigwa mawe akawa anatoka damu, anakaa chini analia, asema ya Rabbi, umati wangu hawa wataongoka vipi? Mpaka yule Adas alipomletea tunda kuja kula, ile sehemu ipo imewekwa alama ya rangi nyekundu kwamba mtume hapa ndipo alipotokea damu. Na mimi nilikwenda pale nikakaa, Sheikh, pale alipokaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mimi nifanye nini? Nikakaa alipokaa Ronaldo, wananisaidia nini? Sikwenda kupoteza muda tu, inawezekana kuna bakteria. Sawa. Kwa hiyo tukatoka hapo tukaenda kwa Masjid Abdullah ibn Abbas, alipozikwa Abdullah ibn Abbas. Sasa wale majini walipomkuta mtume ametoka Taif katika Wadi Nakhla, katika jangwa la Nakhla, mtume alikuwa anasoma Qur'an, wakakaa kumsikiliza vizuri sana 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 sana, wakaisikiliza ile Qur'ani, wakaenda kupeleka taarifa kwa wenzao, jamani, yule alikuwa anatajwa kaja. Ndio wakamfuata mtume pale Maka. Na wale majini walitoka wapi? Walitoka sehemu moja inaitwa Nasibaini, Iraq, ndiko walikotoka. Sababu jini uwezo Allah aliyowapa, si kwa mfano kutoka hapa Dar es Salaam kwenda nyumbani Kigoma kwa treni ni siku 3. Jini anatembea siku moja tena kwa masaa. Huo ndio uwezo Allah aliyowapa. Sasa akamwambia tunaomba uje tusomee. Akaenda akawaambia masahaba, nisindikizeni. Masahaba akaogopa, akaambia Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud wamekwenda mpaka pale kwenye ile nguzo ya kwanza, ya pili, ya tatu. Abdullah bin Mas'ud anasema fakhatta li khatta, mtume akanipigia mstari akamwambia la tujawizanna, au fi riwaya la tabrahanna khataka, usivuke mstari huu. Abdullah bin Mas'ud akabakia kule, mtume akabakia anazungumza. Sasa Abdullah bin Mas'ud anasema alikuwa anaona moto, mbuzi, viumbe wa ajabu, anaona wamekuja miguu hayainukani, yani mpaka inafika alfajiri wakaondoka. Na pale ndio walimuuliza baada ya kusilimu, wale waliosilimu walimuuliza, sisi chakula chetu ni kipi? Mtume akawaambia. Kinywaji chetu ni kipi? Mtume akawaambia. Hapa si pahala pake, siku nyingine inshallah mhadhara ukitokea tutaangalia namna hiyo, sawa. Sasa wale majini wakawa wameondoka. Ile sehemu serikali ya Saudia wamejenga msikiti, mara ya mwisho umefanyiwa ukarabati mwaka 1420, 1420 na Malik Fahd rahma. Kijimsikiti kizuri sana, kijimsikiti kizuri lakini kidogo.
Na ule msikiti nishaswalia sana, lakini nishaona mambo ya ajabu ambayo si ya kawaida. Nishaona vitu vya ajabu mle ndani, lakini sio ya kutisha. Maana siku moja niliamua niswali isha pale, basi kuna wale walikuwa wamekaa pale mbele, Sheikh Mundhir, wamevaa kanzu nyeupe sana, alafu Waarabu weupe. Alafu kuna mmoja alikuwa amekaa msikitini kabla ya swala, amefungua Qur'an hivi, alikuwa amechukua kofia yake kwa makusudi tu, ile kofia alikuwa ameiweka hapo. Sasa hapa palikuwa kama kuna taa zinawaka, vijitaa vinawaka, mimi nikabaki namwangalia tu hivi.
Ngoja tuone hapa inakuwaje.
Lakini wala sasa tumeswali, baada ya kuswali na ile kablia, ile baadia, shekhe sikumuona kati yao wote, tukabakia wa kawaida tu, wakabakia ni Waarabu na wasio Waarabu wa kawaida, lakini wale wenyewe na mle ndani kulikuwa kuna harufu nzuri sana, wakaondoka. Siku nyingine nilikuwa ninakwenda naingia wakati wa maghrib, nikamkuta mzee mmoja mlangoni pale, akamwambia tayari tayari. Nilikuwa nimemaliza kufanya umra, kichwa kina upara. Akamwambia njoo. Niliposogea akachukua mafuta yule mzee, kama vile alivyovua kofia Sheikh Abdallah, akachukua mafuta akanipakaa kichwani. Mimi sikumuuliza kwa nini umenipaka mafuta, lakini alinipaka mafuta na akanisugua mafuta kichwani.
Kwa nini?
Sasa ni msikiti ambao una mambo ya ajabu, lakini si ya kutisha, sawa. Lakini je, majini wataingia motoni au peponi? Majini wema kwa wema wao na taa ya kumtii Allah na Rasulullah, tutakuwa nao peponi. Na wale majini makafiri ambao walimwasi Allah na mtume wake wataingia motoni kwa matendo yao mabaya na ukafiri wao, sawa. Na moto sio kwamba umeumbiwa majini, hapana. Moto umeumbiwa majini na nini na nani na walaqad dhara'na li jahannam kathiran min aljin wal ins. Sinakumbuka ipo hiyo aya kwamba Mungu anasema nimeumba moto kwa ajili ya majini na wanadamu. Kwa hiyo tufahamu, na hapa tulipo msikitini nikwambieni, msiogope, hapa wapo majini wanasubiri swala isha. Hapa wapo, lakini huwezi kuwaona na hutowaona. Na hapo barabarani wako wengi, tunakutana nao masokoni, tunakutana nao katika mambo ya ajabu ajabu. Sheikh, nimalizie
Swali la ule anasema swali ya Mtume ni sehemu maalum au ni sehemu yoyote tu?
sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tahiyatu ya mwisho ni lazima, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sala ya baadia, qablia, sala yote tahiyatu ya mwisho unatakiwa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na salatu ala nabi, umesikia ndugu yangu yule bwana aliuliza swali kwa salatu ala nabi, wakati wowote, swala time yoyote, wakati wowote, pahala popote, isipokuwa chooni tu, sawa.
Yule pale kwenye nguzo.
Na utakapokuwa unatembea, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, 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 Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hiyo unapata fadhila popote pale utakapokuwa, lakini siku ya Ijumaa, si kesho Jumatatu, si kesho Jumatatu. Mtume alizaliwa siku ya Jumatatu, kesho si Jumatatu, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, usiku wa Ijumaa na kuamkia Ijumaa na asubuhi ya Ijumaa, mchana wa Ijumaa, tumswalie sana Mtume. Kwa hiyo unaweza ukaamua alfajiri umswalie Mtume mara 50, baada ya Juma mara 50, baada ya alasiri mara 50, baada ya maghrib mara 50, baada ya isha mara 50, kiasi utakacho wewe. Hakuna kiwango maalum cha kumswalia Mtume, lakini salatu ala nabi ina fadhila kubwa, lakini ina siri kubwa na ina baraka kubwa. Usifanye ili uione siri au uone baraka, wewe mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nikupeni kisa, namalizia hadhara. Kuna mtu mmoja hapa Dar es Salaam alikuwa anafanya biashara Jumatatu mpaka Jumamosi mpaka Alhamis, akiuza kauza 200,000, 100,000, lakini kila Ijumaa anakuja mteja ananunua mzigo wa milioni 2 cash, anampa. Unajua milioni 2 mzigo mkubwa. Kwa mfano akitokea kama alivyosema Sheikh Mursalina, akatupiga mtu mzigo wa milioni 2 2, unajua kuna watu wataharibu swala hapo. Mtu anaweza kanyoka toba. No. Sawa, sasa yule bwana kila Ijumaa anakuja ananunua mzigo wa milioni 2, anamwekea, anakuja na kitoroli, anaondoka zake. Huyu mfanyabiashara, kwa nini huyu bwana kila siku ananunua mzigo milioni 2? Kulikoni?
Ikabidi siku Ijumaa moja baada ya kununua ule mzigo na ameshamlipa hela yake milioni 2, yule bwana akawa nyuma anamfuatilia na kitoroli chake. Na nisikia vizuri. Sasa yule bwana haangalii nyuma, lakini kumbe alikuwa anamuona. Amekwenda yule bwana mpaka pwani, maeneo ya feri, na kitoroli chake na mzigo wake, akaingia baharini, akapotea. Alipopotea yule bwana akarudi zake. Aliporudi Ijumaa iliyofuatia, yule bwana akaja akachukua mzigo. Baada ya kuchukua mzigo wa milioni 2 akamkabidhi. Mwishoni, kabla ya kuondoka, akamwambia, kwa nini unanifuatilia maisha yangu? Jana umenifuatilia mpaka nyumbani kule, sio tabia nzuri. Yule bwana hajarudi mpaka leo, hajarudi.
Aliondoka.
Na yule bwana hana milioni 2 wala amebakia ni mtu wa kupanga panga vidude vidogo vidogo. Alikuwa ni nani? Allahu a'lam. Tumeelewana vizuri? Umenielewa Sheikh?
Alhamdulillah.
Hiyo imetokea. Sawa? Hiyo imetokea. Na ndio maana ninasema tuchukue tahadhari. Humo msikitini wamo majini na wanatuona, na Mungu amewapa uwezo, hatuwaoni, lakini wao wanatu. Yaani wakiamua kutupiga bakora hapa hatari. Hatoki mtu. Unaweza kukuta mtu huyo. Lakini hawa walio humu ndani ni ndugu zetu Waislamu, na wapo majini wanawake wapo katika msikiti.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.